Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Nianze kwa kuwatakia kila mmoja wetu heri ya Krismasi. Yule tuliyekuwa tunamsubiri Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa, na kweli tunayo kila sababu ya kufurahi na kushangilia, kumshangilia mtoto Yesu aliyezaliwa katika maisha yetu. Tena nasema heri ya Krismasi, heri ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Katika tafakari yetu ya Krismasi tunaongozwa na masomo ya misa ya mchana. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 52 aya ya 7 mpaka ya 10. Isaya sura ya 52 aya ya 7 mpaka ya 10. Somo la pili linatoka waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 6. Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 6. Somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 18. Tusikilize somo la Injili. Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 18. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa hiyo nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye aliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, kama nilivyosema kwenye utangulizi, tunayo kila sababu ya kufurahi kila mmoja wetu, kwa sababu tunafurahi kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa. Mnakumbuka wazi kipindi chote cha Majilio tulikuwa tunakumbuka kwamba Yesu alizaliwa takriban miaka 2000 iliyopita, na sasa tunaendelea kufanya kumbukumbu hiyo kila mwaka tukikumbuka jinsi alivyozaliwa. Na leo sasa tunaendelea kuadhimisha kipindi hicho cha Noeli cha kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa linafurahi na kutushirikisha furaha hiyo kama mama mwenyewe mwenye heri aliyepata mtoto. Lakini furaha hii kwa kweli si furaha ya nje tu, yaani furaha ya kidunia, kwani Mungu mwenyewe ametuzawadisha hii furaha. Inabidi furaha hii iwe ya kutoka ndani, iwe furaha vile vile ya kiroho. Katika mtoto huyu Yesu aliyezaliwa hutimilika matumaini na tamaa zote za kibinadamu za kupata wokovu.
Na kusema ukweli, naweza nikasema kwamba kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kumebadilisha historia nzima kabisa ya ulimwengu huu. Yesu alipozaliwa akakua na kuhubiri kwake, ulimwengu mzima mambo mengi yamebadilika, na mimi na wewe tumekuwa kama tulivyo kwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa, ni kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo huyu aliyezaliwa. Kumbe tunayo sababu ya kufurahi kwa kweli, na ndivyo hata ilivyo katika tamaduni zetu, ziwe za Kiafrika, ziwe ambazo si za Kiafrika. Mtoto anapozaliwa katika familia lazima tunafurahi kwa sababu tumepata kiumbe kipya, tumepata uhai. Lakini kwa Yesu ni zaidi, kwa sababu Yesu ni Mungu na mtu. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa tunayoipata katika kipindi cha Krismasi, kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tumesikia katika Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18, huyu mwinjili akitupitisha kwenye maandiko matakatifu kwamba Yesu mwenyewe alikuwa kwa Mungu na yeye mwenyewe alikuwa ni Mungu, na wakati ulipotimia akaamua kuwa mwanadamu akaja hapa duniani. Lakini akaeleza vile vile habari za Yohane Mbatizaji ambaye alitabiri kuja kwake, na kweli alitabiri kuja kwake, na Yesu akaja katika maisha yetu. Kitu ambacho naweza nikakisema kwa siku ya leo tunapoendelea kumshangilia Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba tufurahi katika Bwana Yesu amezaliwa. Lakini kitu cha pili, tunapofurahi tumshukuru Mwenyezi Mungu, na huyu Yesu azidi kuyabadilisha maisha yetu, na kila mmoja aweze kusikia uwepo wa Mwenyezi Mungu, uwepo wa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Lakini sherehe hii ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, hebu tuwashirikishe furaha hii watu wengine, watambue kwamba kweli Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa katika maisha yetu. Krismasi ni sherehe ya familia, tuisherekee pamoja katika familia na tumshukuru Mwenyezi Mungu katika yote. Nikutakie tena heri ya Krismasi na Mungu awajalie neema na baraka. Huyu Yesu aliyezaliwa azidi kutupa furaha na amani katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.